Mtazamaji wa UBA TV, mambo vipi? Bila shaka unaendelea vizuri kabisa na una amani. Hii ni sehemu pekee ambayo unapata habari mbalimbali za kimichezo na unapata kujifunza mengi ambayo yanaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa, leo tumetia kambi hapa kwenye ofisi za Fountain Gate kujua mengi yanayoendelea. Kumbukwe ni timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa na ni moja kati ya timu ambazo zina project ya kuhakikisha inakuza michezo hasa kwa vijana. Na pembeni yangu niko na ofisa mtendaji mkuu wa Fountain Gate, Bi Tabita Kidawawa. Atazungumza mengi sana, lakini leo alikuwa na wageni kutoka Spox Sport Academy. Wamezungumza nini? Nataka tu brief kidogo ili tujue machache kati ya mengi ambayo wamezungumza. Karibu sana madam.
Asante sana.
Vizuri?
Karibu sana Fountain Gate Football Club. Maana nadhani hii ni mara yako ya kwanza kufikeni hapa. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Mimi nishaikuja.
Sija kuona siku hiyo ulipokuja. Kwa hiyo mimi niseme kwamba asanteni sana kwa kutupa support. Mara kadhaa tunawaalika na mnakuja. Kwa kweli tunashukuru sana. Ya, ndio leo tumekuwa na kikao na Spox Consultancies kutoka Ujerumani. Sio leo mara ya kwanza kukaa nao, hapana. Walitualika Egypt kulikuwa na competitions, kwa hiyo tukaenda pale. Tulivyoenda, of course wakatuahidi kwamba watakuja. Sasa ndo wamefika Tanzania na tuna mazungumzo ni mengi sana na endelevu. Moja wapo ya mazungumzo tulikuwa tunazungumza ni kuhusu vipaji vya wachezaji mbalimbali, maana wanajua na nyinyi mnajua kwamba sisi tuna categories zote kuanzia under 5 mpaka under 20 wote tunao. Kwa hiyo tunajaribu sasa hivi kuzungumza namna gani tunaweza tukafanya partnership ya kudumu, ambapo vijana kutoka hapa watakuwa wanachukuliwa na wao wanapeleka nje ya nchi, nchi zote yani, kuhusu kukuza vipaji na kuuza wachezaji kwa ujumla. Maana kama sisi Fountain Gate sana sana hasa hasa tuko kwenye mambo ya biashara zaidi. Tunakuza vipaji, tunauza, alafu na vijana wenyewe wanapata opportunity huko nje.
Sawa, na hawa Spox wameonekana kuwa bora sana kwa maana ya kukuza vipaji. Wamempeleka Mohamed Salah Ulaya, moja kati ya wachezaji wakubwa kutoka barani Afrika, lakini pia Samatta, Novatus Miroshi pamoja na Kachwele Cyprian na wengine wengi. Kwa hapa Fountain Gate ni wachezaji gani ambao pengine wameshafunguliwa dunia kutokana na akademi hiyo?
Ya, tuna kijana wetu anaitwa Abdurazak Salum, nadhani kama mnamfahamu. Tayari nadhani atasafiri wiki hii. Wanamchukua wanaenda nayo for trials. Mungu akijali akipita zile trials tayari atakuwa ameshapatiwa timu. Kwa hiyo ndio maana unaona tuko kwenye mazungumzo mengi sana. Na wamekuja still kuangalia team, kuanalyze vijana wengine, uweze kuwapa hiyo opportunity. Yes.
Labda kuna mengine ambayo mnazungumza ukiachana na huyo, kuna wengine ambao wapo kwenye mchakato wa kwenda mbele zaidi?
Yes, wapo wengi sana na kama nilivyowaambia na mnavyoona timu yetu vijana ni wengi sana. Kwa hiyo mazungumzo ni mengi sana na apart from that sio hayo tu tumezungumza, maana one of the partners aliyokuja na our Spox anafanya kazi UNICEF, UNICEF I think Ujerumani. Kwa hiyo kuna mengi sana tumezungumza ya kiubinadamu na mambo mengine. Kwa hiyo sio sana sana kusema kwamba ni mpira, lakini kuna vitu vingine tunaenda kufanya na mtaviona muda sio mrefu.
Labda wanazungumza na timu kubwa zipi?
Hawajaweka wazi kwa sababu wao ni kampuni kubwa sana internationally. Kwa hiyo unakuta nchi zote wapo. Kwa hiyo nadhani tuwape kwanza muda kidogo, kwa sababu kijana wetu kwamba kuna sehemu anapelekwa, lakini naona ni Ujerumani ndo anaenda. Kwa hiyo tusubiri kwanza tuone atapata timu ipi. Tutawajulisha.
Tukamuona pale Bundesliga,
Muda sio mrefu mtamuona. Mtamuona. Mungu akimsaidia akipita mtamuona.
pengine tukamuona pale Bayern, Dortmund.
Na hapa basi wamesema kuhusu Man City sijui nini.
Yeah.
Wote wapo ya. So mnaweza mkashangaa amepata timu nzuri kubwa zaidi.
So, ni project nzuri sana ambayo inakuza sana vipaji vya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa namna ambavyo mnazungumza na wachezaji, kwa sababu Fountain Gate ni mna project kubwa sana na vijana wengi sana. Wao hii fursa wanaitumiaje ama wanaiongelea vipi katika kujiandaa kupaa zaidi na kupata mafanikio kisoka?
Kwa kweli wao wenyewe tunawaambia na wanajua, akija kusaini mkataba na sisi tunaambia kabisa kwamba tutakupa fursa, kwa sababu sisi tuko partnership na vilabu tofauti tofauti na tuko partnership na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukionyesha kweli kipaji chako chukuliwa na utaenda. Ndio maana unaona wanapambana uwanjani.
Vision kubwa ni ipi, madam?
Vision kuhusu klabu yetu
Ya, hususan kwenye hili la kukuza vipaji vya vijana, kwa sababu na kategoria tofauti kuanzia watoto wadogo mpaka vijana.
Vision ni kukuza vipaji zaidi. Kwa sababu gani? At least by year ukisema kwamba umechukua labda wachezaji watano, ukawachukua huko ukawauza labda nje, yani unakuwa umefika malengo, kwa sababu sio rahisi. Unaweza ukakuta klabu moja haijaweza kutoa hata mchezaji hata mmoja. Na sisi kama Fountain Gate tumekuwa tunafanya hivyo muda mrefu sana. Lakini kwa sababu nadhani, sijui kama mnajua, lakini tunapambana kweli sana. Hata juzi juzi kati hapa kuna wengine wameenda Saudi Arabia, kuna wengine wamepata Nairobi hapo wameondoka wameenda. Kwa hiyo yes, hiyo ni project yetu.
Tegemee labda mkutano na waandishi wa habari ambao unaweza ukatutangazia wachezaji zaidi ya Abdulrazaki ambaye anaondoka hivi karibuni.
Kabisa. Yaani muda mfupi sana tutatangaza tena. Mtaona mazuri yanakuja.
Kazi nzuri. Kwa kumalizia, sasa hivi Fountain Gate moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana. Natamani kusikia kutoka kwako, mpango kazi ni upi katika kuhakikisha mna maintain ama mnakuwa na consistency kwenye NBC Premier League?
Yes, consistency itakuwepo na sisi kwa kweli tunaendelea kumotivate wachezaji wetu. Kocha mwenyewe anajua na anajua target zetu tunazohitaji. Kwa hiyo kwa kweli tutawafurahisha zaidi na tutawashangaza sana, kwa sababu kwa kweli tumejipanga na lazima tufikie hiyo target tuliyokuwa tumejiwekea.
Sawa, mimi nikushukuru sana madam.
Asante sana.
Shukran.
Karibu sana Fountain Gate.
Asante sana.
Bye.
UBA TV, excellence is our signature.